Taarifa ambayo tulikuripotia mwanzo kuhusiana na tukio ambalo limetokea huko Nigeria la kumuhusu mtoto wa msanii maarufu Davido anayefahamika kwa jina la Iyayi huko Nigeria. Sasa kupita kwenye mitandao ya kijamii ripoti hizo zimewekwa, japokuwa mpaka hivi sasa bado upande wa Davido pamoja na mkewe hawajatangaza kuhusiana na kifo hicho, lakini jeshi la polisi tayari limetoa taarifa yake hapa, na mimi nataka nikuelezee kile ambacho jeshi limeamua kukifanya. Jeshi la polisi kutokea huko nchini Nigeria limewakamata watu zaidi ya 9 na wote wakiwa ni wafanyakazi wa kwenye nyumba ya Davido. Msemaji wa jeshi la polisi Benjamin Hundeyin amethibitisha siku ya Jumanne baada ya kusambaa taarifa ya kifo cha mtoto huyo na kusema hatua hiyo ya uchunguzi kubaini kifo cha mtoto huyo, wafanyakazi wote wa nyumbani kwa Davido wamepelekwa kituoni kutoa maelezo yao wenyewe juu ya kile kilichotokea, na ikiwa watabainika kwamba kuna yoyote ambaye amehusika na tukio hilo basi atachukuliwa hatua za kisheria zaidi. Lakini mpaka hivi sasa ninavyokupa taarifa, nipende kukujuza tu pia msanii mwingine kutokea huko Nigeria anayefahamika kwa jina la D'banj mwaka 2018 naye aliondokewa na mtoto, lakini Davido pia ni moja ya wasanii ambao walimpa pole, lakini hivi sasa na yeye yamemkuta bwana. Hii ni habari mbaya kwelikweli kutokea huko Nigeria, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kila kile ambacho kinaendelea. Cha msingi hakikisha umesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24. Na check comment yako hapa, utakuwa umetisha sana.